Moja kati ya video ambayo ilizungumziwa sana na watu haswa pale ambapo alionekana msanii Rich Mavoko akiperform show za Chaka tu Chaka, na baadhi ya watu wakisema kwamba Rich Mavoko kafulia, na baadaye tuliona Harmonize akishangaa kwa nini Rich Mavoko ameweza kupiga show za Chaka tu Chaka, na pia wakionekana mapromota kina Tin White pamoja na Mkojani, ambapo tunafahamu kwamba Tin White ni ndugu yake na inaonekana kwa sasa hivi amekuwa akimsupport mdogo wake kwa namna moja ama nyingine. Sasa mara baada ya maneno kuzungumzwa sana kuhusiana na hiyo video na watu wakizungumzia sana kuhusiana na Rich Mavoko kuweza kuperform katika show za Chaka tu Chaka, sasa dada yake na Rich Mavoko na Tin White, nikimzungumzia hapa Doki, ameweza kuzungumzia kile ambacho Harmonize ameweza kukizungumzia kuhusiana na kushangazwa kwake kumuona Rich Mavoko akiperform show za Chaka tu Chaka. Sasa huyu hapa Doki ameweza kufunguka mengi mazito haswa kwa msanii Harmonize kuweza kumshangaa Rich Mavoko kuweza kuperform show za Chaka tu Chaka. Mimi naitwa African Voice na kusogezea kile ambacho dada yake Rich Mavoko, nikimaanisha Doki, akizungumza kuhusiana na Konde Boy.
Naweza nikazungumzia, sijui labda hiyo mimi sijaiona, ila niliiona ile Harmonize akawa anaponda kwamba ise, oh, Richi msanii mkubwa, why anapiga SM sijui ya vumbi, sijui hakuna stage.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Nataka tu kumwambia tu Harmonize ni kwamba yani kwa msanii yeye Harmonize ni msanii lakini hajakomaa sana.
Mm. Okay.
Hustling ambazo tumepitia sisi hawezi kutugusa hata kidogo, kwa sababu yeye amshukuru sana tu Diamond kwa sababu yani kwamba yeye alitafuniwa kila kitu akajikuta yuko pale, na that is very bad.
Mm. Mm.
Ukipata anguko utakuwa hujui njia zingine za kupita.
Mm.
So kwa msanii yoyote mkubwa wa hapa Tanzania, ambapo sisi ambao tuliinua sanaa mpaka wao wameiona na wao wamekuwa mafamous, ni kwamba yale ndio maisha yetu tulipita.
Mm. Mm. Mm.
Na pia vile vile we as kama artist Bahrain, don't talk bad things about your fans, kwa sababu we ni shabiki wa kila mtu, awe kichaa, awe changudoa, awe mchawi, awe ana maisha ya umaskini zaidi uko vumbi. Ni kwamba if inafikia wakati kama wewe ni msanii kioo cha jamii, unatakiwa ukatoa entertainment, go over there and fanya vile ambavyo jamii inakupokea na kutokana na mazingira yake, mazingira halisi ya unavyoyaona kule au uliokabiliana nayo.
Mm. Okay. Mm.
As long as kwamba ushaambiwa wewe ni msanii, kazi yako kuelimisha jamii. So how come leo unawaponda wale walikuwa mangoma za kienyeji wale?
Mm.
Ilikuwa ya ni mangoma za kienyeji, I don't know, sijui ilikuwa wapi, I'm not sure vizuri, sijui Bariadi, sijui wapi, sijui kuna mangoma zao zile za kienyeji.
Ilikuwa maeneo haya ya kanda ya Ziwa, ya Bariadi ndani ndani. Mm.
Sasa how come? Kwa sababu hata wewe Harmonize una mafans katika zile mangoma zako za kienyeji, umeelewa?
Mm.
Na pia vile vile tusitukane tulikotoka, kwa sababu yeye Makonde angeona pale wanacheza sindimba, angejisikiaje?
Mm. Mm.
Okay, Mavoko angeenda kucheza huko kwao na wale wacheza sindimba wale Makonde chale, nafikiri angekumbuka kijijini alikotoka, kipindi yuko mavumbi mavumbini kabisa.
Mm.
Nafikiri labda angeenda kumpa pongezi. Sasa labda yeye kaona ngoma za wenzake hajazipa thamani, lakini ajue kwamba ngoma za wenzake zina thamani zaidi ya ngoma zake.
Okay.
Kwa hiyo mi sijaona kama ni jambo zuri, yeah, kwa sababu msanii mkubwa yote amepita vile.
Okay. Mm.
Ile pale kwanza crowd ya watu wengi kabisa ile.
Mm.
Watu wamejaa uwanjani, mangoma za kienyeji.
Mm.
Unavibeika tu na watu, lakini shughuli kuponda. Harmonize ajiangalizie sana, and sometimes if you don't have something to say or to talk, just keep quiet. It's very good to shut up your mouth because you don't know about tomorrow. Yeah, nobody knows about tomorrow. Tuko hapa in those days ilikuwa enzi ya Doki.
Mm.
Si umeelewa? Yes, ilikuwa enzi ya Red JD. Prof.
Yeah, Professor J.
Hey, J wa Mutulinga.
Yeah. Yeah. Mm.
Mr. Two, Sugu.
Sugu.
Yeah, ndio kwa hiyo lazima ajue usuperstar ni mbio za vijiti, mdogo wangu Harmonize. And kila mtu anapita muda wake, anakimbizana na mpokeza mwenzake. Kwa hiyo tuheshimu katika hizi njia za kila mmoja na njia zake. Na ushindi naamini kwamba kuna kuanguka na kusimama.
Yeah.
Ndio huo ushindi. Anguka na usimame, that's nahesabia ushindi.